Huwaga sipendelei majaribu katika himaya yangu, na sijajua wewe umekuja kufanya nini hapa. Alafu nimeona ujumbe wa maiti, ni ya nani?
Nadhani ujio wangu unaufahamu. Namhitaji yule nyoka mti ule muhifadhi ndani kwako.
Huyo nyoka mtu ambao unamzungumzia tayari alishaondokaga, tena ni muda mrefu sana. Sasa sijajua kiumbe hicho ambacho anachokizungumzia ni upi, kama yule tayari kashaondoka.
Najua yupo ndani kwako. Kama hutaki kunipa kwa hiari yako, nitatumia nguvu ya kwangu mwenyewe kukichukua hiko kiumbe.
Sawa, ngoja tuone.
Wewe unakificha, mimi nitakifichua.
Mume wangu, utaendelea ukihifadhi hiki kiumbe mpaka lini? Ni bora warudishie tu kiumbe chao, maana hatari naona inazidi kutusonga tu kwetu. Usije ukatafuta matatizo mengine mume wangu.
Ni kweli unavyozungumza, lakini mke wangu, mimi siwezi kuwarudishia kwa sababu endapo nitakapowapa wao watakwenda kukitumia vibaya au kukiua. Ndio maana mimi nikihifadhi, sihitaji kuwapa. Nafikiri ushanielewa.
Mume wangu, usifiche jipu, ipo siku litatumbuka tu. Warudishie kiumbe chao. Na hizo maiti unazohifadhi katika uwanja zingekuwa mbegu, zingestawi miili ya watu mno.
Nyamaza, wewe ni mke tu hapa, tena usinipande kichwani. Acha kitu ambacho nachokifanya mimi nikifanye hivyo hivyo. Nishakwambia siwezi kuwapa. Nione matatizo yatokee, lakini siwezi kuwapa.
Ila mimi nimezungumza mume wangu tu, sio kwa ubaya.
Nenda kafanye shughuli zako.
Lakini mume wangu, mimi nimeongea sio kwa ubaya.
Nenda kafanye shughuli zako.
Kama nilivyokuambia mamangu, uko nyumbani hatari sana, yaani hata sielewi, hakukaliki ninavyokwambia, yaani kupo moto. Yaani fanya tu mpango uzungumze kwanza na huyo mume wangu, maana sielewi mama, sielewi kabisa nini nafanya.
Mimi mume wako nishakutana naye na nikazungumza naye. Hicho kiumbe cha watu ulichonacho kirudishe, kitakuletea matatizo. Lakini wala hataelewi, na mimi hofu yangu ni usalama wako wewe na wa kwake. Lakini kila nikizungumza naye naona hanielewi. Mimi nikajua labda kwa sababu mkeo yuko ukizungumza naye labda atakuelewa.
Hata kidogo hawezi. Yaani cha kwanza anavonizalau. Bora tu ufanye hivyo tu mama, maana sielewi yule mwanaume ninamuogopa kama ukoma. Nikimwambia hiki tu akinikaripia tu kidogo mpaka nashtuka. Namuogopa, na yeye anataka kujitia mabavu yule, aonekane mwamba kila sehemu. Namuhofia yeye pamoja na kuihofia nafsi yangu. Kitakachokukuta mama, yaani naomba tu ufanye hima ili mradi ili swala tulimalize.
Mimi mwanangu nimekusikia. Mimi kuna sehemu naelekea huku, nikisharudi nitakuja ili tukae naye chini tuzungumze naye. Maanake mambo yasije yakawa makubwa zaidi ya hapo.
Sawa mama.